Kanon Kuri eneo la Rabai kaunti ya Kilifi zilikatizwa baada ya wazazi kuandamana na kuvamia shule hiyo wakitaka kuondolewa mara moja kwa mwalimu mkuu kufuatia kuzorota kwa viwango vya elimu katika shule hiyo. Wakiandamana nje ya ofisi ya mwalimu mkuu, wazazi hao walilalamikia uongozi mbaya na kutowajibika katika majukumu, wakisema hali hiyo imesababisha matokeo duni ya mtihani ya kitaifa kwa miaka 4 tangu ajiunge na shule hiyo. Polisi walifika katika shule hiyo na kuwatuliza wazazi waliojawa na ghadhabu, huku ikiwalazimu kuwaachilia wanafunzi kwenda nyumbani.
Toka alivyokuja hapa education standard yazidi kushuka chini. Alivyokuja hapa tulikuwa tuko around 2.6, sasa hii tumerudi 1.0 mean score. Halafu watoto wafukuzwa shule kila siku, ndio hiyo yasababisha hizi E's. Mwaka jana tumepata 47 D minus na 49 E's. Sasa tuelekea wapi?
Tumeandika mabarua kwa TSC, hata hii ndio kopi ya hiyo barua tumepeleka katika sub county, county, regional na Nairobi kwa TSC. Tumepelekea Nancy Macharia na hakuna effect yoyote ambayo imetokea. Shule inazidi kudidimia.
Saa hii huyu headmaster sisi hatumtaki, na watoto hawana maji shuleni, watoto chakula ni maharagwe kila siku na tunalipa haki yetu, tunataka tupate.
Hata hivi mwaka huu haukuletwa watu wengi hapo kwa sababu hii Kuri imekuwa ni failure. Kwa ufupi, Kuri si shule tena.
Wacha tuende na wazazi mahali, tukae chini na wao, wanieleze shida ni nini, wachague watu fulani, tukae kama watu wazima, mimi nichukue niende kwa authorities concerned, nione ile hatua tunaweza chukua.
Wakazi wa eneo